Wa hivi punde kukashifu polisi ni askofu mkuu wa kanisa la Toba Vunja nchini William Toroi Walucho anayewataka polisi kuheshimu haki ya waandamanaji, huku akiwataka Wakenya kutojihusisha kwa uharibifu wa mali.
Kitu cha kwanza, tungependa kushutumu kitendo cha maandamano ya mauaji ama nguvu, kutumia nguvu kupita kiasi. Na hapa sitasema kwa upande wa polisi peke yake, nitasema hata kwa upande wa vijana. Vijana mnatakana mwelewe ya kwamba jiwe na mkuki ni vitu vingine tofauti. Mkuki ni silaha ya kuua, na kila wakati unapochokosa nyuki, mpaka nyuki itakutatisa. Hakuna siku mtu umeingia kwa mzinga wa nyuki ukachokosa nyuki na nyuki ikatulia na wewe umeichokoza. Vijana tukapate kujifunza neno moja. Yeye asiyesikia la mkuu huvunjika kuu. Na sisi makanisa tunawapatia neno kwamba kwanza, kabla hujachukua jukumu la kutenda kitu chochote, jipende wewe mwenyewe. Utakapojipenda wewe mwenyewe, upende nafsi yako, utakuwa umempenda Mungu. Lakini utakapojidharau wewe mwenyewe nafsi yako, ndio hayo majanga ambayo iko yanatokea ya maandamano na mauaji ya kiholela.
Kwa upande wake, Mama Esther Walucho amewarai Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kusitisha tofauti zao kwa manufaa ya mwananchi, kauli iliyoungwa mkono na kiongozi wa vijana.
Kama msimamizi wa kina mama ama mama mishonari, nasema kweli, sisi tuko na shida. Wamama sisi tunasikia uchungu sana tukiona watoto wetu wakikufa, kwa sababu sisi wamama ndio tu tunabeba mzigo na tunasikia uchungu tukiona watoto wetu wakikufa. Naomba serikali yetu ikae chini na wasikilizane ili sisi tukae maisha mema.
Wameyazungumza haya kwenye sherehe ya mavuno kwa mujibu wa kalenda ya kanisa hilo almaarufu Usukwa.
Ningependa kuwarai vijana wenzangu ambao wanajiingiza katika mbinu kadhaa kadhaa ambazo hazifai za kidunia, tumrudie Mungu ili tuje kwa kanisa tuandamane pamoja. Na katika serikali yetu, ningependa kurai vijana, mnaona jinsi wenzetu wanaangamia kwa maandamano, kufata vitu ambavyo haviwafaidi katika maisha yenu. Ningependa kuwaomba, wacha tuzingatie kitu ambacho kinatufaidi kama sisi vijana, twende kwa mienendo zinazotufaidi sisi wenyewe.
Nikiripotia Tvmagharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.